Sote tunatambua kuwa mwezi Oktoba mwaka huu taifa letu litaendesha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. TAKUKURU mnalo jukumu zito katika kuhakikisha kwamba Watanzania hawarubuniwi ili watumie vizuri utashi wao wa kisiasa kuchagua viongozi bora watakaoshirikiana nao katika kujiletea maendeleo ndani ya taifa na maeneo yao huko wanakoombea ridhaa hiyo. Lakini kadhalika ni wasihi sana mtumie vizuri ofisi hii mpya kukusanya taarifa muhimu za kiintelijensia zinazowahusu wagombea wote, vyama au wananchi watakaojihusisha na vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi mkuu. Aidha, tayari tumeshuhudia mking'ata baadhi ya magombea waliojihusisha na vitendo vya rushwa kwenye hatua za awali za uteuzi wa wagombea kupitia vyama vyao. Msiache, endeleeni, bado hatua zinaendelea. Mkaze uzi na kuwadhibiti wale wote wenye kujihusisha na vitendo hivyo. Hata hivyo, nanyi msimuonee mtu yoyote au kumpendelea yoyote kwa maslahi binafsi au kwa sababu nyingine yoyote ile. Ndugu watumishi wa ofisi hii ya utumishi na utawala bora kupitia taasisi yetu ya TAKUKURU, niungane pia na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwasihi wanasiasa na wagombea wenzangu wa nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu kuacha kutumia rushwa kwa lengo la kununua uongozi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, ni vyema Watanzania wote na viongozi tukazingatia nasaha za Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya hatua zake ambazo pia alikuwa amezichukua, lakini pia moja kati ya hotuba zake alipotutaka tujikite na kwa kujiuliza kwamba mgombea anayetumia rushwa kununua kura amepata wapi fedha hizo? Na je, akipata uongozi fedha hizo atazirudishaje? Kwa hivyo basi, nasi ifike mahala tuwahoji hao wanaotumia doa, wanaotutia doa. Je, wewe mwenzetu unayetumia rushwa kununua uongozi umepata wapi fedha hizo? Na je, tukikuchagua utarejesha vipi hizo fedha? Haya ndio maswali ambayo ni muhimu sana tuendelee kujiuliza na kuwauliza wale wote wanaotumia fedha. Nimeweza kupata mrejesho katika kipindi kifupi, lakini mrejesho wenye uhakika. Wakati mwingine mmekuwa mkinipa taarifa kabla hata sijafika na kufanyia kazi. Hii ndio serikali inavyotakiwa ifanye kazi, na hii ndio kazi ya taasisi yetu ya kupambana na rushwa. Ni lazima fanye stadi ya kutosha juu ya matumizi ya fedha ya umma popote, na mbaini kama matumizi hayo yanaenda sambamba na matakwa ya sheria, na pale ambapo hamridhiki na kwamba sheria zimekiukwa, chukueni hatua. Pia leo kuwapongeza na kuwashukuru kwa ushirikiano mzuri mnaotoa ndani ya serikali, lakini pia hatua thabiti mnazozichukua kwa lengo la kudhibiti ufisadi na ula rushwa hapa nchini. Kazi mmeifanya vizuri. Kwa tathmini ya miaka 5 kwa taasisi yetu ni mzuri sana, hongera sana. Binafsi nimefurahishwa sana na kitendo cha TAKUKURU kufanya kazi kubwa sana kurejesha fedha na mali za wanyonge waliokuwa wamedhulumiwa kupitia vyama vya ushirika, lakini pia maeneo mbalimbali ambako mazao mbalimbali yamekuwa yakiuzwa. Pia kulikuwa na mikopo mbalimbali yenye riba zisizotabirika. Kazi hii imefanywa kwa uhakika zaidi na imetudhihirishia umma wa Tanzania kuwa TAKUKURU sasa inang'ata kweli kweli. Hongera sana. Wote mnakumbuka operesheni ya urejeshaji wa fedha iliyofanywa kwenye mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara, lakini pia mkoa wa Pwani, vile vile Simiyu, iliyofanywa kwa vyama vya ushirika kwa mauzo ya mazao yanayopatikana kwenye maeneo hayo kama vile ufuta, korosho, pamba, ambako wananchi wengi walikuwa wamedhulumiwa na viongozi wao. Lakini pia TAKUKURU imefanya kazi ya kuwasaka walaji wote na kuwachukulia hatua, na ndio hao waliotamkwa na wasanii wetu kwamba wengine wako magerezani.